Baada ya Alikiba kuachia ngoma, nikaenda kwenye comment section na nikakutana comment nyingi sana kutokea East Africa, zikiwemo kutokea Kenya. Jamani, kiuhalisia nimeona 70% ya comment za Wakenya kwenye akaunti ya Alikiba baada ya kuachia ngoma ya Utanionea. Aise, Wakenya hawajaipenda ngoma ya Alikiba na Harmonize. Tena pointi na sababu kubwa walioitumia ni kwamba angalau ngoma ya Alikiba na Mbosso Khan ya Buju, ngoma ilikuwa ni kali na Wakenya wengi walipokea vizuri ngoma ya Buju ya Alikiba na Mbosso Khan. Na hili swala wameendelea kulizungumza kwamba Harmonize anaposhirikishwa kwenye ngoma amekuwa ni mdhaifu sana. Angalia kwenye ngoma ambayo Mbosso alimshirikisha Harmonize, ngoma Mbosso aliishika na aliweza kumfunika vibaya mno kakaangu Harmonize. Fuatilia kwenye ngoma ya Marioo na Harmonize, utagundua ya kwamba pia Harmonize ni kama amefunikwa kwa upande fulani, na hata kwenye ngoma ya Utanionea amejitahidi kukaza, lakini moja kwa moja Harmonize hajaonyesha ule ubunifu ambao Watanzania, wa Kenya, wa Kongo, Rwanda, Burundi na Uganda walikuwa wanatamani kuona kwa msanii mkubwa kama Harmonize. Leo hii Diamond amekuwa akisifika kwa sababu anaposhirikishwa kwenye ngoma ana ile mipinduko na kubadilika na creativity ya hali ya juu, na that's why nikifuatilia comment za Wakenya wengi, na kama unabisha, hebu nenda kwenye comment section kwenye akaunti ya Alikiba ya YouTube, alafu uniambie comment za Wakenya zinasemaje. Asilimia kubwa wanakwambia kabisa ngoma hawajaitaka, na walichomlaumu ni kwamba Alikiba ameshindwa kuselect mtu wa kufanya naye kolabo, na moja kwa moja Alikiba hawajapenda project yake ya Utanionea. Na huu ni ukweli ambao ni mchungu, unauma, unakera, lakini acha tuuseme kwa mashabiki wa Alikiba ya kwamba Wakenya hawajapenda ngoma ya Utanionea. Na sasa kama imefikia stage ambayo Wakenya wenyewe wanazungumza ukweli ya kwamba ni bora ngoma ya Buju, na ni kweli. Hebu iangalie ngoma ya Utanionea alafu iweke na ngoma ya Buju, alafu angalia jinsi inavyoanza, angalia Mbosso alivyopita, angalia Alikiba alivyopita, utagundua kwamba kweli Harmonize amejilegeza kwenye ngoma ya Utanionea. Sasa nikupe nafasi na opportunity nzuri kama mdau ambaye unatokea Tanzania, Kenya, Uganda, Kongo na sehemu yoyote, uniambie kwamba je, kwenye ngoma ya Utanionea ya Alikiba na Harmonize ngoma umeionaje? Na je, unahisi ya kwamba Wakenya wako sahihi ya kwamba ngoma ni ya kawaida ama hawako sahihi? Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment, lakini binafsi nazungumza ya kwamba kwenye hili lina ukweli ndani yake. Ngoma ya Buju, ngoma ni kali sana na ni bonge moja la ngoma ambalo mpaka leo hii mashabiki wanakubali ya kwamba Mbosso alitisha sana na alionyesha kwamba yeye pia ni msanii mkubwa, na kuwa msanii mkubwa ni kwenye kolabo ndio unaonyesha ukubwa wako.